Rais Samia amesema jijini Dodoma wakati wa kilele cha maadhimisho ya wiki ya sheria nchini inayobebwa na kauli mbiu isemayo umuhimu wa zana ya haki kwa ustawi wa taifa na nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo wa jumuishi wa haki.
Ndugu zangu majaji na mahakimu, ninyi nyote mliapa kwa kushika vitabu vya dini zenu, hivyo mnalazimika kusimama katika misingi ya haki kama miongozo ya dini zenu inavyotaka, pamoja na imani zenu za dini, lakini pia katiba ambayo ndiyo sheria mama katika ibara 107A imeweka kanuni za kuzingatiwa, na moja ya kanuni hizo ni kutenda haki kwa wote bila kujali hali ya mtu kijamii na kiuchumi.
Aidha, Rais Samia ameitaka mahakama kuona umuhimu wa kuimarisha haki madai kutokana kuwepo kwa malalamiko toka kwa wananchi na kupelekea kucheleweshwa kwa kesi.
Wanasema kwamba inachukua hadi miezi 12 kwa shauri lililoko katika mahakama ya wilaya na mahakama ya hakimu mkazi kusikilizwa hadi kuhitimishwa. Na kwa upande wa mahakama kuu, sijui baada ya marekebisho haya kuchukuliwa, lakini inachukua hadi miezi 24 kwa shauri kusikilizwa hadi kutolewa hukumu. Sasa hii inachukua muda mwingi wa wadau wanaohusika kwenye mashauri haya, na wanapoteza muda wa kufanya mambo mengine muhimu kwa jamii. Kwa niombe sana na huko nako kutupiwe jicho, kufanywa maboresho na haki kwa upande wa madai iweze kupatikana.
Kwa upande wake, Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma amesema kuwa mwelekeo wa utoaji wa haki nchini unaenda sambamba na matumizi ya mifumo ya TEHAMA.
Kitengo chetu cha TEHAMA kimejijengea uwezo mkubwa wa kuweza kutengeneza mifumo inayokidhi mahitaji ya Tanzania. Kama mnataka kufanya mabadiliko kabla ya kuondoka nje, njooni katika vitengo hivi, vitaweza kuwapa elimu kubwa.
Tujue wananchi wanahitaji vile vile kupata kile wanachokikusudia kukipata. Kwa minajili hii, Mheshimiwa Rais, wewe ndio mlezi wa ofisi yangu na taasisi za kiserikali, tumekusudia labda tuanzishe vile vile kuwa na vituo vya huduma wezeshi masaa 24. Inapowezekana kile kituo, yeyote aliyekosa huduma mahala afike kwenye hicho kituo na kuelekezwa taratibu za kuchukua.
Nikiripoti kutoka hapa Chinangali jijini Dodoma, ambapo maadhimisho ya siku ya sheria nchini yamefanyika, Alex Sona, ZBC.